Mtu wa Mungu, nikusalimu kwa jina lipitalo majina yote, jina la Yesu Kristo mwokozi wa ulimwengu wote. Ni mimi ndugu yako Adam Komba kutoka EAGT mji wa makimbilio kwa Pastor na Bishop Anthony Michael Asenga. Leo ndugu yangu, ningependa tushare kwa ufupi dhambi tano ambazo ziliwafanya wana wa Israeli walivyokuwa wanatoka Misri kuelekea Kanaani. Wengi wao waliangamizwa jangwani na Mungu kutokana na dhambi tano, na maandiko anasema hayo yaliandikwa ili kutufikia sisi wa nyakati hizi, tusiwe kama wao au tusiwe waliokosa kuamini kama wao. Sasa ziko dhambi tano ambazo wana wa Israeli zilifanya wakaangamia jangwani, isipokuwa Kalebu na Yoshua mwana wa Yefune ndio waliweza kufanikiwa kuingia nchi ya Kanaani. Sasa dhambi ya kwanza ambayo waliifanya wakiwa njiani wanaelekea Kanaani inatoka kwenye Wakorintho wa kwanza sura ya 10 mstari kuanzia wa 6. Biblia inasema basi mambo hayo yalikuwa mifano kwetu kusudi sisi tusiwe watu wa kutamani mabaya. Dhambi ya kwanza walioifanya wakiwa wanaelekea Kanaani, walitamani mabaya njiani wakiwa kwenye ile safari, kwa sababu waliokolewa na Musa, lakini pia walibatizwa. Lakini walivyokuwa njiani kwenye kuelekea kwenye ile nchi ambayo Mungu amewaahidia, njiani walitamani mabaya. Je, wewe na mimi tuna hiyo roho? Tunasema tumeokolewa, tunamwamini Yesu Kristo. Je, tuna mioyo ya kutamani mabaya? Kama tunatamani mabaya, maanake tutaangamizwa kama hawa ndugu zetu walivyoangamizwa. Dhambi ya pili inatoka kwenye mstari wa 7, inasema Wakorintho wa kwanza 10 mstari wa 7, wala msio waabudu sanamu. Kwa hiyo dhambi ya pili walioifanya wakiwa njiani wanaelekea Kanaani, waliabudu sanamu njiani, wakatengeneza ndama, wakaanza kuiabudu ndama. Lakini ibada ya sanamu kwenye Agano Jipya ni hata kukipa kitu chochote kipaumbele zaidi ya Mungu. Yamkini mpira unakuwa una nafasi kubwa kuliko Mungu, biashara yako inakuwa na nafasi kubwa kuliko Mungu. Hiyo inaitwa ibada ya sanamu. Kuna kitu umekipa kipaumbele au umekipa nguvu kubwa kuliko Mungu. Lakini pia sanamu kwa namna nyingine ni kitu chochote unachokichonga na kukiweka mbele yako mfano wa Mungu. Hiyo ni matusi na matukano mbele za Mungu. Kwa hiyo waliabudu sanamu. Dhambi nyingine inatoka kwenye mstari wa 8 wa Korinto wa kwanza 10 mstari wa 8 inasema wala msifanye uasherati. Hawa watu walifanya uasherati njiani, wakaanza kufanya uasherati, ni ule uzinzi uliovuka mipaka. Wakaanza kufanya uzinzi na uasherati wakiwa njiani. Kitu hiko kilimchukiza Mungu. Na ukisoma kitabu cha Hesabu sura ya 20 21, sura ya 21 22 pale unaona na mtu kama Zimri, namna ambavyo walivyofanya uasherati na mwisho wa siku ulikuwa ni chukizo mbele za Mungu na Mungu aliwaangamiza kutokana na dhambi hiyo. Dhambi nyingine walioifanya kwenye mstari wa 9 inasema wala tusimjaribu Bwana, wala tusimjaribu Bwana. Dhambi nyingine walimjaribu Mungu wakiwa njiani, walimfanyia majaribu mbalimbali Mungu kuona kama Mungu kweli bado yuko katikati yao. Iko kitu kilikuwa ni machukizo na kosa mbele za Mungu, dhambi ya kumjaribu Mungu. Dhambi nyingine inatoka kwenye mstari wa 10 inasema wala msinung'unike. Roho ya manung'uniko, unapita kwenye magumu unanung'unika, unapita kwenye dhiki unamnung'unikia Mungu na kusema Mungu wangu mbona umeniacha? Mungu wangu. Ni dhambi mbele za Mungu. Mungu anataka tumtumaini na tumwamini yeye kwenye kila mazingira ambayo tunapitia. Kwa hiyo hawa watu walivyokuwa njiani walimnung'unikia Mungu. Kwa hiyo maandiko yanasema hapa mambo hayo yaliandikwa kwao, yameandikwa kwetu ili kuwa mifano na kutuonya sisi wa nyakati zetu, kwa sababu na wao waliokolewa kama sisi tulivyookolewa, wakabatizwa ile kupita kwenye bahari ya Shamu, walibatizwa ili wawe wa Musa, lakini mwisho wa siku walivyoingia jangwani wakakutana na makwazo mbalimbali, wakafanya hizi dhambi tano. Kwa hiyo wewe na mimi ndugu yangu, katika safari hii ya wokovu, je, tutadondokea kwenye dhambi hizi au tutasimama na Kristo na kumwamini kwenye mazingira yote? Mungu akubariki sana. Hizi ndo dhambi tano ambazo zilifanya wana wa Israeli waangamizwe wengi jangwani, na mwisho wa siku Yoshua na Kalebu ndio waliofanikiwa kuingia kwenye nchi ya Kanaani na wale wachache ambao walizaliwa wakiwa njiani. Mungu wa mbinguni na akubariki sana. Ni mimi ndugu yako Adam Komba. Mungu wa mbinguni akubariki. Amen.